Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi inaitwa Nataka Kufa. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 9 katika msimu huu wa pili, pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo ni mwaka mmoja ulikuwa umeshapita sasa na mambo mengi sana yalikuwa yameshatokea. Catherine alikuwa amerudishwa kwao huko Cuba, Rashidi alikuwa ameuawa kikatili sana, Jamali alikuwa amepigwa risasi nyingi na kutupa baharini. Alexander alikuwa amekutana na mzee wa hatari katika mapigano, na huku akisema kwamba yeye ndio alikuwa anaiendesha nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vile yeye alivyokuwa anataka, bila kujua huyu mzee alikuwa ni nani. Mara baada ya huu mwaka mmoja sasa, Jamali anaibukia akiwa mlima Kilimanjaro huko, na hapo ndipo tunagundua kwamba kumbe Jamali alikuwa bado hai. Na leo ndio siku ambayo alikuwa anaagana na mzee ambaye huyu alimsaidia kwa mwaka mzima kuishi naye huko milimani, na huku akimwachia mamilioni ya pesa. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Huu ni msimu wa pili na hii ni episodi ya 10. Kile ambacho alikuwa anakijali mzee huyu, alikuwa anahitaji kwenda kuyaishi maisha mapya ya kitajiri ambayo alikuwa ameyaota, akaamka na kisha kuyapata siku hiyo hiyo. Alikuwa anacheka kwa furaha kweli kweli, na huku alikuwa anaongeza kasi ya kukimbia. Achana na kitu kabisa ambacho kinaitwa pesa. Hiyo kwa sasa imebeba 90% ya furaha za watu wote duniani. Na ndio maana mzee huyu licha kwamba umri wake ulikuwa umekwenda sana, lakini bado alikuwa amepata nguvu nyingi kweli kweli za kukimbia. Tukielekea sasa upande wa pili, ulikuwa ni mwaka mmoja nyuma, wakati Alexander alikuwa anakutana na ule mzee pale barabarani wakati anatoka kulewa. Bila shaka unajiuliza maswali mengi kweli kweli, ilikuwaje? Yule mzee alianza kuzungumza mara baada ya kumkalisha chini bwana Alexander. Kwanza kabisa, kabla ya kukueleza mimi ni nani, ni kukosoe na kukupatia uhalisia wako wewe mwenyewe ambao hata wewe mwenyewe hujui. Mimi nawe hatujakutana mara mbili tu peke yake katika maisha yako kama ambavyo unajua, bali tumekutana kama mara tatu. Hiyo ambayo unasema kwamba wewe tulikutana Kibamba ikiwa ni mara yako ya kwanza, ilikuwa ni mara ya pili, na leo ni mara ya tatu. Miaka mingi sana iliyopita ndio ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa mimi na wewe kuweza kukutana. Ulikuwa bado ni kijana mdogo sana. Siku ile nakumbuka ulikuwa naenda kufanya mauaji ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiwa katika maeneo ya Mnazi Mmoja pale nilikutokea nikiwa na kikombe changu cha chai mkononi. Nikakuonya sana kwamba usijaribu kabisa kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unaenda kufanya, kwa sababu sikuwa nataka yule mtu afe kwa muda ule. Lakini ulitaka nikuache ukanirushia na kisu chako juu. Sikutaka kukufanya chochote kile kwa sababu nilikuwa na mipango mikubwa sana na wewe. Niliacha kwanza dunia ikifundisha maisha, na miongoni mwa madhara ya kile ambacho alikifanya siku ile ni hicho kifo cha mdogo wako ambacho umekisababisha kipumbavu sana wewe mwenyewe. Na vile ulivyo mjinga umekwenda kumpiga risasi mtu ambaye hata hahusiki kabisa na kifo cha dada yako, na ndiye alikuwa anamsaidia dada yako kuendelea kuwa salama. Lakini wahusika waliomuua dada yako wapo, wako sehemu zao wanakula mema ya nchi. Kwa hivyo huo ni moja kati ya upumbavu ambao hata mdogo wako siku ukifa hata kusamehe kamwe huko aliko. Miaka mingi sana ambayo ilipita huko nyuma, mara baada ya kupigwa na kwenda kuzikwa huko Kisarawe, ulikwenda kufukuliwa kwa kuokolewa na kupelekwa katika nchi ya Brazil karibia na mipaka ya Paraguay. Huko ndiko ambako alilazimika kuuliwa mtu ili kusudi upatikane moyo wake ulio hai upandikizwe wewe, ndipo sasa upone. Na ni kweli kabisa hicho kitu kilifanyika, ukapewa moyo. Lakini kama hiyo haitoshi, bado yule jakuzi ambaye ndiye daktari ambaye alikutibu wewe, naye pia aliuawa ili kusudi kupoteza ushahidi kwa kila kitu. Lakini mbali na huo msaada, dada yako alilindwa sana mpaka pale ambapo alianza kumsimamia wewe mwenyewe. Ulinzi ulitolewa kwa kujiamini kwako kwamba inawezekana kumlinda binti mdogo kama yule. Na sasa mdogo wako amefariki kwa uzembe wako mwenyewe.
Je, unajua mtu ambaye amekusaidia kipindi chote ambacho wewe hukuwepo kumlinda dadako, ambaye ndiye sasa umeishi ukiwa unamtafuta sana? Majina yangu mimi naitwa Makubili Yannick, ni mzaliwa wa nchi ya Kongo. Nina uraia wa Tanzania. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa watoto ambao wamekulia katika kambi za wakimbizi, na ni maisha ambayo nimeishi kwa muda mrefu sana huko mpaka nilipopata mfadhili mmoja tajiri sana ambaye alikuwa anaishi hapa Tanzania, lakini alikuwa ni mtu wa Japani. Mwanaume huyu aligundua kwamba kuna hazina kubwa sana sehemu, lakini kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kuipata hiyo hazina kilikuwa kipo katika kampuni nyingine kabisa ambayo ni maarufu sana siku hizi, inaitwa M96 Owners. Lakini wao hawakuwahi kabisa kukijua hicho kitu. Yule tajiri ambaye alinichukua mimi Mjapani aliweza kufanya kila namna ili kusudi kupata kile kitu, na hata wao walikuwa wanakitafuta hicho kitu bila kujua kwamba ndicho chenyewe ambacho walikuwa wanataka kukipata. Yule Mjapani sasa akanifanya mimi kama mtoto wake, na aliweza kuniweka wazi kabisa siri yake hiyo na kuniambia kwamba kama ingetokea tukapata hicho kitu, basi sisi ndio ambao tungekuwa ni matajiri zaidi katika ulimwengu. Na kwa wakati ule, kusema kweli kabisa, wale Mjapani hakuwa na mtu mwingine katika familia yake, kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuzalisha mwanamke. Kwa hivyo ilipelekea kuniamini mimi kama mtoto wake kabisa. Kwa hivyo alikwenda kunitengeneza huko Japani mara baada ya kuniweka wazi kila kitu kuhusu utajiri huo, na akasema kwamba mimi nikiiva ndipo tutakuja kukichukua hicho kitu kwa nguvu. Kusema kweli kabisa, mimi nilikubali, kwa sababu yeye kwa muda ule ndio alikuwa ni kila kitu katika maisha yangu. Ilitumika miaka 3 kunifanya kuwa kiumbe cha kutisha mno, hasa pale ambapo nikishika upanga ama hizi karata tatu ambazo niko nazo katika mkono wangu. Ukiwa na uwezo wa kukimbia unaponiona na hizi karata, basi kimbia, kwa sababu ndio njia pekee ya kuokoa maisha yako. Lakini kwa muda ambao nilikuwa nikipewa hayo mafunzo ya kutisha sana, pia ni muda ambao nilikuwa nafundishwa mambo ya utawala na sheria kwa ujumla. Nazijua sheria kuliko hata kula ama kitu chochote kile katika dunia. Naweza kuitawala nchi yote kupitia akili za mtu mwingine hapa duniani. Kwa hivyo hiyo miaka 3 sijawahi hata kugusa simu wala kuangalia televisheni wala kukutana na mtu mwingine zaidi ya walimu wangu tu basi, ambao hao walikuwa 10 pamoja na kusoma vitabu. Mara baada ya kuweza kukamilisha miaka 3, mwalimu wangu mkuu kati ya wale 10 akaniita kwa kudai kwamba alikuwa na mazungumzo ya siri kabisa na mimi. Huko ndani sasa akaniambia kwamba nifumbue macho. Mara baada ya kuingia nilikaa chini na kuvua shati. Nikafanya kama alivyoniambia. Nilishtuka kweli kweli, nilikuwa napigwa kama shoti ya umeme hivi. Nilizimia kwa dakika kama 3. Mara baada ya kuzuruka nilikuwa mwepesi mno kuliko kitu chochote kile. Hata mimi nilikuwa najishangaa sana. Lakini alikuja kunielewesha kwa kuniambia kwamba amenipatia nguvu za ajabu ambazo alikuwa nazo mwalimu huyo, na alisema kwamba zinatoweka kila baada ya miaka 50. Aliniambia kwamba nitakuwa mfalme wa mapigano katika ulimwengu wote. Hakuna binadamu yeyote atakayeweza kusimama mbele yangu. Lakini akanionya kwa kuniambia kwamba kuna familia moja tu huko China ndio wana asili ya nguvu ambazo ni kubwa zaidi ya hizi ambazo niko nazo mimi. Maana yake ni kwamba mtu anayetokea kwenye hiyo familia ndio anaweza kunipiga pekee. Dunia yote hii hakuna mtu mwingine anaweza kunipiga. Aliniambia kwamba kama ninaweza nimtafute huyo mtu nimuue kabisa, lakini kwa muda ule nilijihisi naweza kufanya chochote kile kwa maelezo ambayo alikuwa amenipatia. Sikuwa hata na shida kumtafuta huyo mtu kwa sababu nilikuwa na uwezo mkubwa mno na mwili wangu ulikuwa ni mwepesi mno. Lakini siku zote binadamu sisi huwa hatuna shukurani kabisa, na hata tukishukuru basi watu tunasahau haraka sana. Hawezi kabisa kuamini. Ili kuhakikisha kama kweli zile nguvu zinafanya kazi, nilimuua mwalimu wangu pale pale. Sasa nilijiona ni mtu ambaye nilikuwa nakwenda kufanya kitu chochote katika hii dunia. Nilikuwa najiamini mno. Tamaa zikaanza kunijia kwa kasi sana na kuhitaji kuwa mtu mwenye nguvu zaidi hapa duniani. Kwa hivyo hata yule mzee tajiri ambaye nilikuwa namuona kama baba yangu aliyenichukua kwenye kambi ya wakimbizi ili kusudi aweze kunilea, nilimuua na kisha kubeba mali zake zote ambazo mpaka leo ziko chini yangu. Lakini kilibaki kitu kimoja tu kukifanikisha. Ndipo sasa niliporejea nchini Tanzania kuweza kuchukua hicho kitu. Kilifichwa sana.
Sikuwahi kabisa kujua kiko wapi mpaka ndani ya ile kampuni. Mpaka Leonard Makachi aliyekuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa wa zamani alipoweza kumshawishi mzee Johnson Malisaba aweze kuingia kwenye ile kampuni kwa kujifanya kama alikuwa ni mwekezaji, na ndio mtu pekee ambaye alikuwa anazijua siri zangu zote, na ndio maana nilimpeleka jela. Na ni kweli kabisa alifanikiwa kukipata na kupotea nacho mzee Malisaba. Baada ya muda kidogo aligundulika kwamba yuko Mwanza. Ndipo sasa walipopewa maelekezo ya Bwana Alexander kwamba unatakiwa kwenda kumuua Bwana Malisaba kama tu atagoma kutoa hicho kitu, kwa sababu ilijulikana kwamba kama atakuwa amekipeleka kwa mtu mwingine, hata kama angekufa bado kingepatikana tu. Kwa hivyo hilo ni miongoni mwa makosa ambayo anayajutia mpaka kesho. Angekuwa hai mzee Johnson Malisaba leo, basi kazi yangu naamini kabisa kwamba ingekuwa ni rahisi mno. Mambo kusema kweli kabisa yamekwenda hovyo sana katika kufuatilia hichi kitu. Ndipo sasa nimekuja kugundua kwamba katika ile familia ya China ambayo nimeshawahi kupewa tahadhari, mtu ambaye alirithi hizo nguvu za kutisha ni huyo binti Catherine ambaye wewe ndio ulikutana naye hapa juzi. Hapo ulipo unapaswa ukeshe unasali kumshukuru sana Mungu wako Alexander, kwa sababu Mungu amekupendelea sana mpaka sasa uko hai na ni mzima wa afya kabisa. Yule ndiyo binadamu pekee ambaye hata mimi siwezi kabisa kusogea alipo. Nakimbia kabisa, na hapa nikikamilisha mambo yangu naondoka na kwenda kuishi mbali kabisa na hapa. Upumbavu wako umefanya kazi yangu kuwa ngumu sana mara mbili zaidi. Yule kijana uliyempiga risasi na kwenda kumtupa baharini ndiye pekee anajua wapi ilipo hiyo hazina. Vinginevyo itakuwa ni ngumu sana kuweza kuipata kwa sasa. Na huyo mwanamke uliyobahatika kupigana naye kabla hajabadilika ndiyo mpenzi wake na huyo kijana. Sasa sijui utamweleza nini siku ambayo atajua wewe ndiye ambaye umemmaliza mwanamume wake, kwa sababu hata mimi siwezi kabisa kuwa na uwezo wa kukulinda tena mbele yake huyo mwanamke. Huyo kijana licha kumpiga zile risasi nyingi, kama hamjampiga sehemu za hatari, basi jua kabisa kwamba hamjafanikiwa kumuua, yuko hai mpaka sasa. Siku zote makomando miili yao ni migumu sana. Kuna sehemu pekee ambazo kama utamgusa ndio anaweza kufa, lakini sio kila sehemu unaweza kumuua. Kichwani mwako weka na hilo kwamba huyu mtu anaweza kurudi kama mzimu, mji ukachafuka. Kwa mimi huyo ni mtoto mdogo sana, hata nikiwa usingizini hawezi kabisa kunisogelea. Lakini kwa sasa naenda kujitokeza hadharani na nimeishi sana gizani. Inatakiwa dunia iweze kutambua uwepo wangu, mimi ni nani, na ijiandae kwa mambo ya kutisha ambayo nakwenda kuyafanya hapa duniani. Na kukumbusha mauaji wa mdogo wako na aliyembaka ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mmiliki wa hiyo kampuni ya M96 Owners, na sio kijana yule ambaye umemuua kama ambavyo ulikuwa unafikiria wewe. Na huyo mmiliki wa kampuni ya M96 Owners ndio anajulikana hivyo kwenye makaratasi, lakini pia ni moja kati ya kampuni ambazo nimezichukua. Muda sio mrefu wanaenda kujua kwamba pale hawana chao hata kimoja. Nimeshachukua kila kitu. Mara baada ya kuijua historia yangu, sasa unaruhusiwa kunijua. Alikuwa anazungumza pale mzee huyo. Alibonyeza namba za siri ambazo zilikuwa zinatokea moja kwa moja katika shingo ya Alex. Licha shati kuwa na jasho jingi sana ambalo lilikuwa limemlowanisha mara baada ya kusikia hiyo story, lakini maji yalianza kumtoka mwilini akiwa na hema kwa nguvu kweli kweli. Alichokiona pale ni bora hata angeyaona ya Musa na kisha akastaajabu ya Firauni. Yeye alishuhudia moja kati ya tukio ambalo halikuwahi kutokea kabisa katika fikra zake. Mtu ambaye alikuwa mbele yake alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anakutana naye mara nyingi kweli kweli katika maisha yake, na hata akihitaji kumuona hata kwa mbali kwenye nchi hii alikuwa anaweza kumuona, lakini huyo ndiye binadamu ambaye alikuwa amemtafuta kwa takriban miaka 28. Aliogopa kweli kweli Alexander. Alikuwa anamshuhudia mtu huyu akiwa anaondoka na kupotea kweli ambako alikuwa anajua yeye. Ujasiri ulimshinda kabisa Alexander. Alikuwa na hema kwa nguvu kweli kweli. Leo alikuwa ameambiwa vitu vipya kabisa, na tena vipya kwenye hii sayari ya dunia ambavyo maisha yake hajawahi kabisa kutarajia kuja kuvijua wala kudhani kama vinaweza kutokea. Alikuwa anatetemeka kweli kweli. Hakuwa na uwezo hata wa kunyanyuka hapa ambapo alikuwa amekaa. Alikuwa anataka atoe sauti, lakini hata mdomo ukamsaliti.
Alihema mara moja na kisha kuzimia pale pale. He bwana huyu mtu ambaye alikuwa amekaa naye hapa, Bwana Alexander, alikuwa ni mtu anayeweza kubadilika sura mara kwa mara. Na mara baada ya kujibadilisha sura hapa mbele ya Alexander, Alexander alishangaa kweli kweli kuona kwamba ni mtu ambaye alikuwa anamjua vizuri kabisa. Je, ni nani ambaye alikuwa anamjua ndio ameonekana hapa mara baada ya kujibadilisha sura? Akisema kwamba yeye alikuwa ni mtu hatari zaidi katika dunia hii. Tutarejea hapa wakati mwingine. Hiyo ilikuwa ni kabla ya mwaka mmoja kupita. Sasa tumeona Alexander alizungumza kitu gani na huyu mzee wakati anatoka kulewa, walikutana barabarani. Hiki ndicho ambacho alizungumza na Alexander alizimia kwa mshtuko. Tukielekea sasa upande wa pili, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Oya broka, ichapchapu mwanangu, kuna fala kajilengesha kuwa na kama jiwe sita hivi. Oya Tobi, acha kuniyeyusha mwanangu, masiara unajua niko mweupe kabisa kinoma, unasema kweli? Bwana, lini mimi nikaanza kukupanga damu yangu? Mimi nawe ni kama Jamaika na Rasta mzee. Yule boy anaona ni mgeni kabisa hapa na anahitaji michezo, yuko ovyo kabisa yani. Hata sijui kama ana akili timamu yule. Lakini kanionyesha kibunda cha hizo pesa usipime kama milioni 6 hivi, noti mpya mpya kabisa yani. Isije ikawa nikaingia kwenye mchezo ikala kwangu mzee. Unajua mitumbi ya nchi kavu, ugali maharage kila siku sio poa mwanangu. Sina hata mtoto bado ujue. Hebu kuwa mpole bwana, hakuna askari pale. Rofa vile tunaona kabisa mwenyewe. Umesikia mtaa kuna mtu kaua mpaka waje haraka namna kama hii? Hebu tuwezetu bwana. Tuwezetu tukamchukulie chake tupite hivi. Alikuwa na kijana ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Tobi, ambaye huyu maneno yake tu yalikuwa yanadhihirisha wazi kabisa kwamba yeye alikuwa ni muhuni mno. Na mtaani alikuwa amekwenda kumuita rafiki yake ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Broka. Alikuwa ni maarufu kweli kweli katika maeneo ya Moshi. Hakuna sehemu ungelitaja jina lake wasiweze kabisa kumjua. Alikuwa ni kijana mcheshi kweli kweli, yani kwa lugha rahisi alikuwa ni mtu wa watu sana. Lakini alikuwa na ugonjwa mmoja tu. Yeye alikuwa anapenda na kuihusudu sana kamari kuliko hata maisha yake. Alikuwa tayari kuweka kitu chochote bondi kama anahitaji pesa ili mradi tu aweze kuichezea kamari. Kiufupi ni kwamba maisha yake alikuwa amefunga ndoa na kamari. Hapo sasa alikuja kuitwa na rafiki yake mmoja wa mtaani kwamba kulikuwa na mtu alikuwa amekuja, alikuwa ni mgeni kabisa na alikuwa anahitaji kucheza naye kamari. Alikuwa na pesa zaidi ya milioni 6 mkononi mwake. Aliwaza ni sawa na kulala maskini na kuamka tajiri. Milioni 6 kwake ilikuwa ni pesa ambayo hii ingefanya kuishi vizuri kweli kweli kwa zaidi ya hata mwezi mzima. Alipita dukani na kununua karata moja na kisha akawa anaelekea katika eneo ambalo alikuwa anasubiriwa, na huku alikuwa anazurusharusha karata hizo kwa mbwembwe nyingi kweli kweli. Alipita mpaka mbele, lakini alisikia sauti ya rafiki yake alikuwa anamuita na kumuonyesha ishara kwa mtu ambaye huyo kwa namna vile ambavyo aliweza kumtazama alikuwa ni kama kichaa kabisa kutokana na nguo ambazo alikuwa amevaa. Tobi, unajua mwanangu, ndio maana mimi huwa nakuzingua. Ndio nini sasa kuanza kuletea watu vichaa kabisa katika maisha yangu, kutia na gundu tu mapema kama hivi? Sijala kabisa hata msosi wa mchana. Na kauli yake ilikatishwa na yule binadamu mwenzake ambaye yeye binafsi alidiriki kuweza kumuita kwamba alikuwa ni kichaa. Vipi, unaniogopa ama? Ni sauti nzito ya huyo mtu ambaye alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu mzima. Acha utane bwana mzee. Yaani mimi nipoteze muda wangu kucheza kamari na vichaa kama wewe? Alikuwa anazungumza vile Tobi. Alitulia na kisha kutoa macho mara baada huyo mtu kuonyesha bunda la pesa nyekundu ambazo hizi zilifanya meze mate. Akapewa ishara ya kwenda sehemu ambayo alikuwa anahitaji waweze kucheza kamari. Wanaume wawili wakaingia chimbo. Una shilingi ngapi? Lilikuwa ni swali ambalo huyo mtu alikuwa anamuuliza broka. 200,000 ipo. Sasa 200,000 tu ndio ulikuwa unapiga makelele yote yale? Mimi nilikuwa na milioni 6. Naongeza pesa tena zinakuwa milioni 10. Tunacheza michezo minne, kwenye kila mchezo unaweka 50,000, mimi nitakuwa naweka milioni 1. Alikuwa anazungumza vile mzee huyu. Broka ni kama hakuwa ameelewa lengo la huyo mtu lilikuwa ni lipi, lakini hakuwa tayari kuweza kuziacha pesa zote kama hizo. Walianza kucheza huo mchezo. Ndani ya dakika 5 tu mtaalamu Broka alikuwa hana hata mia mbovu mfukoni. Ile 200,000 yake yote ilikuwa imeliwa.
Alibaki alikuwa anatia huruma tu. Hakuwa na chochote ambacho alikuwa anaweza kufanya zaidi ya kumwangalia tu huyo mtu kwa huruma, ambapo pesa zote zilikuwa zimekwenda kwenye mfuko wake. Umeweza vipi kunishinda kirahisi sana namna kama hiyo, mtu kama mimi ambaye tangu nikiwa mdogo kabisa nilikuwa nacheza karata mpaka sasa? Alikuwa anauliza vile swali broker akiwa wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira. Siku zote karata ni mchezo ambao unahitaji akili nyingi sana kucheza. Haijalishi wewe umeanza kucheza lini, lakini inategemea wakati unacheza ulikuwa unawaza nini. Hizi pesa zote ambazo zinaweza kuwa za kwako, lakini tu kama utajibu swali langu moja tu kama inavyotakiwa. Alikuwa anazungumza vile mzee huyo. Wakati wa ukisha huyo anajielewa, alisukumiza pesa hizo upande ambao alikuwa amekaa broker. Chaguo sasa lilikuwa ni la kwake kuamua kuzibeba ama mwenye nazo aondoke nazo, kwa sababu walikuwa ni watu wawili tu. Kama ilivyo siku zote, kwa baadhi ya kamari huwa ni siri sana. Kwa hivyo huwa wanakuwa ni watu wawili tu ndio ambao wanahusika kwenye mchezo. Huwa wapendezwi sana kuwa na mashabiki pembeni. Ni swali gani hilo? Nahitaji kujua ni wapi ambako anapatikana mtu mmoja anaitwa Jack the Hunter. Alikuwa anauliza pale swali mzee huyo. Hakumalizia hata sentensi yake. Lilikuwa linakuja teke usoni pale pale. Alitabasamu na kisha kurejea nyuma. Huyu broker ambaye alikuwa anacheza naye kamari alikuwa ni mafia wa kutisha mno, lakini hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamjua upande wake wa pili uko vipi. Kijana huyu alikuwa ni mafia mno. Alichomoa kisu chake ambacho kilikuwa na cheni ndogo, kilikuwa kinazungushwa kwa wepesi mno, lakini cha ajabu ni kwamba hakuna hata kimoja ambacho kilimpata yule kichaa ambaye huyu alivyokunja vidole vyake na huku alikuwa anamsogelea kijana ule, na kila ambavyo alikuwa anarusha ngumi alikuwa anaguswa kwenye mwili wake. Ndani ya dakika mbili hakuna kiungo chake chochote ambacho kilikuwa kinafanya kazi. Alijihisi kwamba alikuwa na ganzi katika mwili wake wote. Alidondoka chini pale pale. Wewe ni nani? Alikuwa anauliza vile swali kwa tabu kweli kweli bwana Broka, na huku alikuwa na uwezo wa kuzungumza tu basi. Lakini cha ajabu ni kwamba alishangaa mtu huyu alikuwa anatoa picha ndogo ambayo hii ilikuwa na sura nzuri kweli kweli ya mrembo, na huku alikuwa anaonekana. Hakumuelewa vizuri, lakini alishangaa mtu huyu alikuwa anapiga magoti chini na huku alikuwa anatoa machozi. Nakuomba sana ndugu yangu, huyu binti ambaye unamuona kwenye picha hapa ndiye binadamu pekee ambaye mimi nimebakiwa naye katika maisha yangu yote. Ni pacha wangu wa kuzaliwa kabisa, lakini sijawahi kumwona hata siku moja tangu achukuliwe tukiwa bado wadogo kabisa. Na Jack the Hunter ndiye mtu pekee ambaye anajua alikuwa ni wapi huyu binti. Tafadhali sana nakuomba, niko tayari hata kukulipa kiasi chochote cha pesa ambacho unahitaji. Unitajie tu ni wapi ambapo naweza kumpata huyu mtu. Alikuwa anazungumza vile. Na kusema kweli kabisa huwa inauma sana pale ambapo anamuona mwanaume mwenzako analia, tena kwa sababu ya kitu kidogo ambacho ni wazi kabisa kwamba kiko ndani kabisa ya uwezo wako. Huwa kinakuwa ni kitu kibaya sana katika maisha. Kwa mara ya kwanza kabisa Broka aliweza kugundua kwamba huyo mtu mbele yake hakuwa kichaa kabisa kama yeye alivyokuwa anafikiria, bali alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajielewa kabisa. Akajikuta huruma ilikuwa inamjia sasa kwa sababu ya hali ambayo alikuwa nayo huyo mtu. Angeweza hata kumhoji kwa lazima, hata kumuua kabisa, lakini yeye aliamua kumpigia magoti kumwomba mpaka nalia akimwomba mtajie. Kusema kweli kabisa, Broka alijikuta alikuwa anaumia sana. Aliguswa katika shingo yake na mwili ulikuwa umerudi kwenye hali yake ya kawaida kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Aliingiza mfukoni mwake na kisha kutoka na karatasi na biki. Aliandika neno ambalo alikuwa na uwezo wa kwenda kumpata huyo mtu. Huyo kisha aliondoka zake mbele yake na kupotea, na huku alikuwa anashukuru sana. Pesa zote aliachiwa Broka milioni 10,200,000 zake kwa sababu tu alikuwa amemsaidia kumpata huyo Jack the Hunter. Hii ilikuwa ni ndani ya Tarakea huko Moshi ndiko jambo hili lilikuwa limeweza kutokea. Na huu ulikuwa ni ule mwaka mmoja ambao tumesogea mbele, ambapo Jamali mara baada kutoka kule ndani ya milima Kilimanjaro na kuachana na ule mzee, aliingia Moshi mjini kwenda kumtafuta Jack the Hunter ambaye huyo ndiye angempeleka nyumbani kwa Mr. Jimen, ambaye ndiye alikuwa anaishi na dada yake wa damu kabisa, unaweza kumuita pacha wake wa kuzaliwa kabisa. Hapo mara baada ya kuuliza kuhusu huyo kijana, alikuja kumpatia hapo Tarakea. Mara baada ya kujua kijana huyo Alikuwa anapenda sana kamari na alitumia njia hiyo hiyo ya kamari ili kusudi kumpata kirahisi. Na ni kweli kabisa hilo alikuwa amelifanikisha kabisa Jamali. Eneo ambalo alikuwa ametajiwa lilikuwa ni mbali sana na hapo ambapo alikuwepo. Ilimlazimu kuchukua bodaboda na huku alikuwa rafu kweli kweli. Lakini mwanaume hakujali kabisa. Mtu kuchafuka ni kawaida kabisa hata kwa mwanaume. Kikubwa uwe na pesa tu mfukoni, basi kila kitu kinafanyika. Mguuni mwake alikuwa na ndala ambazo hizi zilikuwa zimekwisha kabisa, na mwilini mwake alikuwa amevaa manguo yalikuwa amechakachaka. Alikuwa anajulikana sana kwa tukio ambalo alikuwa amelifanya la kumuua makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka mmoja ulioweza kupita, ambapo alitangazwa kila sehemu, hata picha zake zilisambazwa kila sehemu, na huenda kajulikana ingekuwa ni hatari sana kwake. Kwa hivyo hakutaka kabisa mtu yeyote aweze kulijua hilo jambo, na ndio maana hakuondoa kabisa muonekano wake kuanzia manguo machafu pamoja na ndevu nyingi ambazo zilikuwa zimejaa usoni mwake. Walitumia muda kidogo kwenye bodaboda, lakini hatimaye waliweza kufika. Alimlipa mtu wake pesa na hakuhangaika kabisa hata kuchukua chenji. Alikuwa anatembea na huku alikuwa anakimbia kimbia. Alikuwa na hamu kubwa kweli kweli ya kuweza kumpata huyo mtu ambaye alikuwa anaitwa Jack the Hunter. Maelezo ambayo alikuwa amepewa na mcheza kamari broker yalikuwa yanamuelekeza kwenye nyumba ambayo ilikuwa mbele yake. Lilikuwa ni jumba la kifahari kweli kweli ambalo hili lilikuwa na geti refu na juu yake kulikuwa na nyaya za umeme. Ilikuwa ni mapema kweli kweli muda huu. Hakuona kama kulikuwa na muhimu wa kuweza kuvamia. Alikwenda kistaarabu na kisha kugonga geti. Dakika chache kuna mlinzi alitoka na kisha kufungua. Leo sina pesa bwana, wewe nenda, siku nyingine nitakupatia. Alikuwa anazungumza pale mlinzi haraka haraka na kuhitaji kufunga geti hilo. Alikuwa anajua wazi kabisa kwamba huyu alikuwa ni ombaomba, na mpaka muda huo ombaomba alikuwa amewachoka kwa namna vile ambavyo alikuwa anamuomba sana pesa hapo getini kila siku. Na kwa muonekano wa Jamali moja kwa moja huyo mtu alijua kabisa kwamba alikuwa ni ombaomba ambaye huyu alikuwa na maisha magumu pengine. Alikuwa anataka kufunga hilo geti, lakini alishangaa huyo mtu alikuwa ameshikilia. Alifoka na kutaka kumpiga na kirungu, lakini kwa mbali akasikia bosi wake alikuwa anamuuliza, vipi tena, kuna kitu gani hapo? Sauti ya mwanaume ambaye alikuwa anaonekana kuwa mwanaume kweli kweli ilisikika akiwa ndani ya vesti moja ambayo hii ilikuwa imeuchora mwili wake wa kiume haswa ambao alikuwa nao. Bosi na huyu kichaa ambaye yupo. Shingo yake ilidakwa pale pale kabla hata hajamaliza kuzungumza na kisha kubonyezwa kidogo. Alishuka taratibu ya mlinzi mpaka chini kabisa. Mtu ambaye alikuwa ndani alikuwa anaonekana kushangaa mtu gani ambaye alikuwa anajiamini sana kiasi kama hicho. Yaani alikuwa anaingia kwenye nyumba ya mtu bila hata aibu, alafu alikuwa anafanya mambo kama haya hadharani kabisa. Kwake hiyo ilikuwa ni moja kati ya dharau kubwa sana katika maisha yake. Lakini kisha huyo hakuonekana kabisa kujali. Zaidi alifunga mlango wa geti na huku alikuwa anajikokota kidogo kidogo na ndala zake mgodi ambazo zilikuwa zimechoka sana. Wewe ndio Jack the Hunter, sio? Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinamshangaza kweli kweli mwanaume huyo, kwa sababu hilo jina lilikuwa linajulikana na watu wachache mno na alikuwa linatumika kabisa kwa kila mtu. Kwa hivyo lilikuwa linamshangaza kisha huyo kuwa na hilo jina. Ilikuwa inamaanisha kwamba alikuwa anamjua vizuri kabisa na wala hajabahatika kabisa kuingia katika nyumba hiyo. Wewe ni nani? Swali lake bwana Jack the Hunter likajibiwa kibabe kweli kweli. Njoo pigana na mimi. Atakayeshinda ndiye ambaye anapaswa kuulizwa maswali na kuyajibu kwa mwenzie. Hebu nitoke ndani kwangu bana. Nitoke ndani kwangu mapema kabisa kabla sijakuua. Siwezi kabisa kupigana na vichaa mimi. Toka hapa. Alikuwa anazungumza vile bwana Jack the Hunter kwa hasira kweli kweli na kisha kuichoma bastola yake, ambapo alipiga risasi zote sita pembeni mwa huyo mtu kama kumtisha, ambaye alikuwa anajua kwamba ni kichaa ili kusudi aondoke zake hapo. Alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba hakuwa anahitaji kuendelea kuua watu. Lakini cha ajabu ni kwamba mtu mwenyewe ambaye alikuwa anamtisha hakuwa hata na mpango wa kuondoka, wala hakuwa anaonyesha kwamba alikuwa anaogopa milio hiyo ya risasi. Ilikuwa anahitaji moyo mgumu sana kuishi na watu kama hawa. Nimekupatia nafasi nzuri tu kuweza kujitetea. Pigana na mimi. Ukiweza kunipiga basi nitakujibu maswali yako yote ambayo unataka kujua. Ukiweza kunipiga basi nitajibu maswali yako yote ambayo unataka kujua. Lakini kama utashindwa kunipiga basi unatakiwa kunijibu maswali yangu yote ambayo mimi ndio nitakuuliza.
Na ufanye haraka sana kabla sijatumia nguvu kuvunja baadhi ya viungo vyako katika mwili wako. Nina nusu saa tu hapa kwa sababu inabidi tuondoke mimi na wewe. Alikuwa anazungumza vile kichaa huyu. Ukubwa wa manguo ambayo alikuwa ameyavaa katika mwili wake ulimfanya asiweze kuonekana vizuri kiasi kwamba mtu angejua kwamba huyu ni mtu wa mazoezi. Ilimfanya Jack the Hunter ashangae kweli kweli. Alikuwa ni mtu haswa, na tena kwenye mapigano alikuwa ni mtu hatari mno Jack the Hunter. Alafu leo kichaa tu alikuwa anahitaji kupigana naye. Alikuwa anafikiri kwamba labda pengine ni masiara, lakini baadaye aligundua kwamba ni kweli. Mara baada huyu kichaa kumshona ngumi nzito ya mdomoni, jino moja likaanza kutikisika na kumfanya afumbe macho kwa muda. Kwanza hajawahi kabisa kupigwa ngumi yenye uzito mkubwa namna kama hiyo. Mdomo wake ulikuwa unavuja damu kwa maumivu makali mno ambayo aliyapata. Aliweza kujing'ata vibaya mno. Ilikuwa ni ngumi nzito mno ambayo huyu kichaa yeye alikuwa ameipiga kwa uzito mdogo tu. Na mpaka sasa ningekuwa nimeshakuwa tayari. Wewe bado hujazeeka sana, hupaswi kuwa mzembe kiasi kama hicho. Kauli ya kichaa huyu ambaye sisi sote tunajua kwamba ni Jamali ilimfanya mwanamume huyu akunjuke teke la mzungusho ambalo hili lilikwenda kupita chini ya Jamali. Akaruka kizembe kulikwepa hilo teke, lakini alikuja kukutana na ngumi ambayo ilikuwa ni kama nyundo kwenye kifua chake. Japo aliizuia, lakini kwa mbali aliisikilizia ikiingia. Muda wake Jamali ulikuwa haumruhusu kabisa kukaa sana katika eneo hilo. Aliona kwamba alikuwa anaweza kumuumiza vibaya sana huyo mtu. Alichofanya, vidole vyake alivyokunja kwa nguvu vilikomaa kweli kweli vidole vyake. Alimzunguka mwanaume huyo na kisha kumgusa katika kila eneo la muhimu sana kwa wanaume. Ndani ya dakika moja tu mtu alikuwa ameshakaa chini akiwa hana chochote cha kufanya. Viungo vyake vyote vilikuwa vimelegea mno. Alibaki alikuwa anamwangalia tu Jamali kwa hasira, na huku yeye alikuwa anadhani kwamba alikuwa ni kichaa. Wewe ni miongoni mwa watu wenye bahati kubwa sana kwa sasa, kwa sababu kwa mazoezi ambayo nimefanya kwenye ule mlima, sikutegemea kabisa kama mtu wa kawaida kiasi kama hicho utakuwa na uwezo wa kuweza kugusa japo hata mwili wangu. Nafikiri kuna kitu ambacho hakiko sawa. Naanza kuona kwamba kuna mtu anaweza kujitokeza na kuweza kusimama na mimi vizuri tu kwenye kupigana, kwa sababu kila kunavyokucha kuna viumbe vipya vinaandaliwa na hawa watu matajiri ambao wanataka ubinafsi wa kumiliki mali. Alikuwa anazungumza vile Jamali, na huku alikuwa ameweka mikono yake nyuma. Muda huu alikuwa yuko serious kweli kweli, hata zaidi ya vile ambavyo alikuwa mwanzo kabla ya kuibukia huko kwenye mlima Kilimanjaro. Wewe ni nani haswa? Na unataka kitu gani mpaka unijue mtu kama mimi na kusema kwamba mimi ni mtu wa kawaida? Hilo halina umuhimu sana kwa sasa kulijua. Twende kwenye pointi ya msingi. Kwanza kabisa niseme asante sana kwa kuwa mmoja kati ya mtu muhimu sana katika maisha yangu. Kiubinadamu sina kitu cha kuweza kukulipa, bali ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye ambaye anaweza kuwalipa nyie deni kubwa ambalo mmenikopesha mimi. Na naomba nisamehe sana, hapa nimekuja kwa nguvu, kwa sababu kama ningekuja kistaarabu, najua wazi kabisa usingekuwa tayari kunisikiliza. Mara baada ya kuambia kwamba ulisingizia kwamba una matatizo ya kiafya ili kusudi uweze kuacha kazi yako kwa kujali maisha ya mtu mwingine, imenikumbusha kwamba kwenye ulimwengu watu wema bado mpo, japo dunia inaelekea pabaya sana, lakini mnaendelea kuishi. Naomba Mungu awapatie moyo huo huo siku zote, ili kusudi msije mkadanganyika na mambo ya ulimwengu na kubadilika baadaye. Siwezi kukupatia hadithi ya maisha yangu yote kwa sababu tunaweza kumaliza hata mwezi mzima kwa mambo ambayo nimeyapitia. Lakini kiufupi, majina yangu mimi naitwa Revocatus Johnson Malisaba, na mimi sijazaliwa peke yangu. Ukiachana na familia yangu kuweza kuwa wa kikatili, lakini sisi tulizaliwa wawili. Mwenzangu ambaye ndio amenileta hapa leo alichukuliwa tukiwa wadogo sana, na sikuwahi kabisa kulijua hilo jambo kwa sababu nimeishi na Octaviana kwa kupendana sana kwa miaka 14 bila kujua ukweli. Japo kifo chake ni lazima nikilipie. Yule bado atabaki kwa dada yangu wa maisha yangu, japo sipo naye. Lakini ukweli wa maisha yangu nimekuja kujua juzi tu, mara baada ya kwenda kwenye gereza moja baya sana. Huko ndio nilikutana na bosi wako ambaye anaitwa Leonard Makashi. Huyo ndiye aliyeweza kunipatia taarifa zako zote na maana kukupata kupitia broker, ili kusudi uweze kunisaidia kumwona dada yangu ambaye anajulikana kwa jina la Natasha ama Dinorias.
Alikuwa anazungumza vile Jamali. Wakati anamaliza kuzungumza sentensi yake ya mwisho, Jackie the Hunter alikuwa ameamka, mwili wake ulikuwa sawa. Ilikuwa ni hadithi ambayo huenda alikuwa akibahatisha tu kuisubiria kwa muda mrefu kutoka kwa mhusika mwenyewe. Kwa maelezo ambayo yalitoka moja kwa moja ni kwamba huyo ndiye alikuwa ni mlengwa ambaye alikuwa anasubiriwa. Kusema kweli kabisa, sikuwahi kabisa kukujua hata kwa picha unafanana vipi, kwa sababu yule mzee kule gerezani alifungwa hata kabla wewe hujazaliwa. Kwa hivyo nilikuja kupata taarifa zako baadaye kwamba ulishakufa, japo tuliweka tumaini kwamba ipo siku unaweza kuja. Karibu sana Mr. Revocatus Malisaba. Ni muda wako sasa wa kwenda kumwona ndugu yako, japo unatakiwa ubadilike uweze kwenda ukiwa kama hivyo. Wanaume walikubatiana na kisha waliingia ndani kubadilisha nguo ili kusudi waweze kuianza safari. Jackie the Hunter alishawahi kupewa dokezo dogo juu ya ujio wa mtu huyo hapo, japo alikuwa amesubiria kwa muda mrefu mpaka alikuwa amekata tamaa kabisa kama huyo mtu angeweza kuja katika maisha ya kawaida. Ilikuwa ni zaidi ya miaka 12 sasa ilikuwa imepita, kulikuwa kimya. Baadaye walikuja kusikia huyo mtu alikuwa amekufa, lakini leo alikuwa yuko hai kabisa kwa ajili ya kwenda kumwona dada yake kwa mara ya kwanza kabisa. Hivi unaweza vipi kufanya mambo kama yale kiwepesi sana namna kama ile? Unajua umenitisha sana. Alikuwa anauliza pale swali Jackie the Hunter. Wakati huo alikuwa ndani ya usukani wake majira ya usiku. Gari ilikuwa inaitafuta Nairobi, Kenya. Wakati huo Jamali alikuwa pembeni na huku alikuwa ameegamia gari na alikuwa ndani ya suti kali kweli kweli ambayo ni wazi kabisa kwamba alikuwa amepewa na Jackie the Hunter, lakini ndevu zake hakuweza kabisa kuzitoa, bali zilioshwa tu vizuri na kuwekwa dawa na kumfanya kuonekana kama mtu fulani ambaye huyu labda alikuwa ametoka ughaibuni. Mwili wake uliotengenezwa vyema kabisa ulikuwa unafanya apendeze kweli kweli akiwa amevaa nguo za gharama kama hivyo. Jackie the Hunter alikuwa amemuuliza alikuwa ameweza vipi kuwa mtu hatari namna kama hiyo. Jamali akaanza kumsimulia. Nimeishi milimani Kyela huko Mbeya kwa miaka zaidi ya 7 nikiwa nafanyishwa mazoezi makali sana kila siku ya Mungu. Baadaye nikasafiri kuelekea Cuba huko kwa miaka 2, ukijumlisha na mazoezi ambayo nimeyafanya kwa mwaka mmoja. Hapo ndio amenifanya kuwa mtu mmoja ambaye nikiamua kupigana basi nahitaji watu wengi kweli kweli kusudi tuwe na nguvu sawa. Vinginevyo mkiwa wachache tunaweza kuwaua kwa dakika moja tu basi. Nilichokufanya pale kwa kutumia vidole vyangu ni jambo ambalo wanaliweza watu wenye nguvu ambazo zimepitiliza katika mikono yao, pamoja na kasi kubwa sana kwenye mikono yao. Maana yake ni kwamba unatakiwa kuwa na pumzi ya muda mrefu. Vidole nikivikanza sana na gusa sehemu za muhimu sana katika mwili wako, nategua mishipa yako mikuu miwili, unapoza kabisa. Binadamu akona sehemu ambazo huwa ni kama kiunganishio cha sehemu nyingine zote kufanya kazi vizuri. Kwa hivyo kama ukizisimamisha hizo sehemu mbili, mwili wote huwa unakosa kabisa nguvu na kuwa kama puto tu. Na kuna maeneo kama mishipa ya shingoni, chini ya kikwapa ambayo hayo yamebeba nguvu zote za mwili wako. Lakini pia kuna sehemu kama uti wa mgongo. Kwa hivyo nikipishanisha mishipa hata kutembea hatua moja huwezi kabisa. Lakini pia kuna sehemu nyingine ya kifundo cha mguu. Kwa hivyo zipo sehemu kadhaa ambazo hizi kama nikigusa kwa nguvu unaweza kupooza. Na ndio maana nikiona napoteza muda na kugusa tu sehemu kama hizo, alafu na kuacha. Naweza kumwachia hata mtoto mdogo aweze kukua, ni sekunde kadhaa tu. Alikuwa anazungumza pale Jamali kumjibu swali kwa usahihi kabisa bwana Jackie the Hunter, na huko alikuwa anamuelekeza uwezo wake mkubwa ambao alikuwa nao yeye, na alikuwa anamueleza uwezo wake mkubwa ambao alikuwa nao. Yaani mtu akikuwa na walivyopendeza, ama kwa hali niliyokuwa nayo mimi mwanzo, hawezi kabisa kuamini kwamba wewe ni mtu hatari sana namna kama hiyo. Nafikiri kwamba ni hatari kubwa sana kwa watu ambao watajiingiza vibaya sana kwako bila kujua kiundani zaidi wewe ni hatari kiasi gani. Alikuwa anazungumza pale Jackie the Hunter, na huku alikuwa anaendelea tu kubadilisha gia. Mpakani alipita bila kuwa na matatizo yoyote yale. Alikuwa ni mtu mkubwa sana katika maeneo hayo. Gari zake zilikuwa zinajulikana vizuri, hakuwa hata anakaguliwa na mtu yeyote. Jackie the Hunter alikuwa na komando ambaye huyu alikuwa amepigania taifa kwa muda mrefu sana. Heshima ilikuwa ni kubwa sana kwake. Kila mtu alikuwa anamjua. Siku zote hii dunia watu hatari sana hawajulikani.
Na ndio maana huwa wanafanya mambo yao ya kutisha kwa amani kabisa, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwashtukia. Mtu anaweza kumkuta kama mbeba mizigo tu ama mwendesha mkokoteni tu sokoni. Ama mwingine unaweza kumwona amevaa suti zake anaingia kazini, unahisi kwamba ni mwenzako kwa sababu naye yupo kwenye mazingira kama wewe. Lakini utakapokuja kumjua vizuri uhalisia wake, unaweza usitamani kabisa hata kukutana naye katika maisha yako yote. Mimi binafsi nimekutana na watu wengi sana na nimepitia mambo mengi sana nikiwa bado mdogo sana. Lakini kitu cha kikatili zaidi kuwahi kushuhudia katika maisha yangu ni yule mtu ambaye alikuwa na kofia kubwa, na kwa usiku ule sikufanikiwa kabisa kumuona sura yake. Alikuwa anamchinja babangu mzazi kama kuku kabisa, na kisha aliondoka na kichwa cha babangu mzazi, na mpaka leo sijawahi kabisa kukipata. Kwa hivyo katika maisha yangu yote lile ndio jambo ambalo lilinaondoleaga kabisa woga katika maisha, na sidhani kabisa kama nitakuja kuwa na jambo la kutisha zaidi ya lile. Kwa hivyo hata mimi nikishika shingo ya mtu ama hata nikiwa nimeshikilia kisu mkononi, kwangu kuwa ni jambo jepesi sana, kwa sababu mambo yote kama hayo nimeyaona tangu nikiwa bado mdogo sana. Alikuwa anazungumza pale Jamali. Jack the Hunter alishusha pumzi nzito sana mara baada ya kuipata simulizi hiyo ya mtu huyo, na kusema ukweli kabisa ilikuwa inasikitisha mno. Hakuhitaji kabisa kuongeza neno lolote lile. Aliamua kutulia tu kusudi ampatie nafasi ya mwanaume mwenzake aweze kuyawaza mambo yake. Usiku wa manane kabisa gari hili lilikwenda kupaki katika eneo ambalo wanaishi watu wenye ukwasi uliopitiliza ndani ya Nairobi, Kenya. Ni eneo ambalo huwezi kabisa kukutana na makelele aina yote ile. Uzuri wa eneo hilo ulivyopambwa na taa za kuvutia, wala usingeweza kabisa kuamini kwamba kuna maeneo wanaishi maskini wakubwa sana ndani ya jiji hilo. Ni pazuri sana katika maeneo haya, panajulikana kama Muthaiga. Walitulia kidogo ndani ya gari wakati wa Jamali alikuwa tayari ameshaamka kutoka kwenye usingizi ambao alikuwa ameupata kwa muda kidogo. Tumeshafika tayari. Ilikuwa ni sauti ya Jack the Hunter ambayo hii ilifanya Jamali aelewe kwamba walikuwa wapo katika eneo husika ambalo walikuwa wanatakiwa kuwepo. Mwanaume alishika mlango wa gari ili kusudi kushuka, lakini Jack the Hunter akamshika mkono na kutikisa kichwa kuonyesha hali ya kumkataza asiweze kufanya hicho kitu. Si unasema kwamba tumeshafika tayari, sasa mbona unanizuia kutoka nje? Jamali alikuwa anauliza vile na huku alikuwa anashangazwa na hali hiyo. Huyu mzee ambaye tumekuja kukutana naye hapa analindwa na watu sita ambao wametuzunguka katika eneo lote ile, japo wewe huwezi kabisa kuona. Kwa hivyo hata ile gari lazima watakuwa wameliona. Kwa hivyo kama utatoka nje tunakuonyesha aina yote ya mjongeo na kuanza kuelekea kwenye nyumba ya yule mzee. Hauwezi kuchukua hata dakika moja, unapigwa risasi ya kichwa na hakuna mtu atajua kama umeuawa hapa. Watu wako makini sana hapa. Hakuna mtu yoyote wanaruhusiwa kuja kwenye hii nyumba bila taarifa, na sisi tumekuja hapa bila kumtaarifu bosi. Ni kama tumevamia, na hapa wanaenijua ni mimi tu basi. Kwa hivyo subiri kwanza nishuke, mara baada hapo nitakupatia ishara na wewe ushuke. Alikuwa anazungumza pale Jack the Hunter. Jamaa alishangaa kweli kweli kwamba huyu mtu kuwa jasusi tu ndio alindwe kiasi kama hicho, mpaka kuwa na watu hatari ambao muda wote wako katika eneo la malindo. Ilikuwa inamaanisha kwamba ni mtu ambaye alikuwa na pesa mno, kwa sababu kuwalipa wadunguaji pamoja na wapiganaji wakubwa ilikuwa inahitaji kuwa na pesa nyingi sana. Jack the Hunter alishuka kwenye gari na huku alikuwa amenyoosha mikono yake juu, na usoni hakuwa na kofia yoyote ile. Kilikuwa kinaonekana kidoti chekundu kwenye kichwa chake. Hapo ndipo sasa Jamali alipoamini kwamba hiyo sehemu ilikuwa inalindwa mno. Huyo alikuwa ni mdunguaji, na kupitia alama hiyo nyekundu Jamali aliweza kuona mahali ambapo ilikuwa inatokea. Ilikuwa ni kwenye kona moja juu ya ghorofa ambapo lilikuwa ni zaidi ya mita 100 kutokea hapo. Watu walikuwa wako makini mno masaa yote 24. Jack the Hunter alisogea mpaka kwenye geti, alichukua simu yake na kisha kupiga. Hakuzungumza kitu chochote kile. Akaonyesha alama kwenye gari ya Jamali na kisha alishuka. Jamali alishuka kwa tahadhari kubwa kweli kweli, ili kusudi kama kuna hatari itatokea basi asije kufa kizembe. Alitembea taratibu mpaka pale ambapo Jack the Hunter alikuwa amesimama nje ya geti. Dakika moja baadaye alitoka mzee mmoja mwenye mvi nyingi kichwani ambaye huyo alikuwa na tochi kubwa kwenye mikono yake. Alimulika huku na huku, Na mara baada ya kuona hali iko sawa, alikwenda kumkumbatia Jack the Hunter na kisha alimpatia mkono Jamali. Aliwakaribisha ndani. Walipita sebuleni ambako kulikuwa na sanamu za bei mbaya mno. Kwenye moja kati ya sofa kulikuwa na mwanamke alikuwa amelala hapo, na alikuwa amejifunika nusu na alikuwa amegeukia upande wa pili, alikuwa amewapatia mgongo. Poleni sana jamani. Ni mwanangu yule alikuwa anafanya kazi zake hapo kwenye laptop yake, akawa amelala hapo hapo. Sikuwa nataka hata nimsumbue. Nikamfunika vizuri, nadhani kwamba akiamka atakuwa na chumbani kwake. Maneno ya mzee huyo yalimtoa Jamali machozi, japo hakutaka kabisa kulionyesha hilo wazi. Huyo mwanamke ambaye alikuwa amelala hapo ndiye ambaye alikuwa ni pacha wake wa kuzaliwa tumbo moja kabisa. Akajifuta machozi na kisha kuongozana na watu hao mpaka kwenye chumba kimoja ambapo mbele yake kulikuwa na kabati zito. Mzee huyo ambaye alikuwa anaitwa Mr. Jimmy aliingiza mkono wake kwenye hilo kabati na kulikuwa na sehemu ya kubonyeza. Alibonyeza na kisha zilikuja namba, akaweka tarakimu nyingi kweli kweli kwa kuzichanganya changanya. Mlango ulifunguka kwa pembeni kwenye ukuta, walianza kushuka na ngazi kuelekea chini. Huko chini sasa kulikuwa na ofisi kubwa kweli kweli ambayo ilikuwa na makabrasha mengi mno. Lakini kwa mbele yake kidogo kulikuwa na chumba kingine ambacho hicho ndicho waliingia. Kilikuwa ni chumba kizuri sana kupita kiasi, na ndimo walikuwa wameingia na kwenda kukaa. Ilikuwa ni kawaida kabisa kwa mzee huyo. Kila Jack the Hunter anapokuja kwake, ilikuwa ni lazima kulikuwa na jambo muhimu sana ndilo limemfanya aje. Na ndio maana hakuwa anapenda sana kuzungumza naye hadharani. Ilikuwa ni lazima wajifiche huko ambako kulikuwa ni salama kabisa kwa ajili ya mazungumzo yao. Aligeuza shingo yake na kisha kumwangalia vizuri Jamali. Alishtuka kweli kweli mara baada ya kumwona vizuri Jamali. Japo alijaribu kuficha uhalisia wake Jamali kwa sababu alikuwa na ndevu nyingi kweli kweli usoni. Lakini sura yake ukimwangalia karibu na kwa umakini ilikuwa inafanana kabisa na sura ya binti yake. Hili jambo ukiwa mbali lilikuwa ni gumu sana kuweza kugundua, lakini kama utakuwa karibu sana na watu walikuwa nafanana kwa 105%. Mzee huyu alimeza mate tu na kumgeukia tena Jack the Hunter. Jack, unajua nilipoona simu yako usiku wa manane kama huu imenitisha sana, kwa sababu sio kawaida yako kabisa kuja bila taarifa. Vipi huko mnakotoka ni kwema? Lakini lilikuwa ni swali la kwanza kabisa la mzee huyu ambaye alikuwa anaonyesha wazi kabisa kuwa na hofu ya ujio wa watu hao wawili mida hii ya usiku wa manane. Mzee, kusema kweli kabisa huko ni kwema kabisa, nashukuru Mungu. Na kwanza kabisa mzee, nashukuru sana kwa mapokezi mazuri kabisa, na imekuwa ni muda mwafaka kabisa mpaka usiku wa manane hulali kabisa. Naona uzeki kabisa we mzee. Alikuwa anazungumza vile Jack the Hunter. Walikuwa wanaonekana kwamba hawa watu wawili walikuwa ni watu wa karibu sana, na alikuwa na uwezo hata wa kumtania mzee huyu na bado akafurahia pamoja. Hizi kazi zetu ambazo tumechagua unaziacha mpaka siku naingia kaburini. Kuna muda huwa najuta hata kujiingiza kwenye hizi kazi. Bora hata ningekuwa mwananchi wa kawaida tu, ningeishi kwa amani kabisa kama watu wengine wa kawaida wanavyoishi. Mwisho wa siku najitolea kuwapigania wananchi ambao hawana hata muda wa kujitoa kwako, ndio kwanza wanakutukana. Ndio dunia tuliyopo kwa sasa. Na huyu mtu anaona kama namfananisha kidogo, lakini sidhani kama naweza kuwa sahihi. Alikuwa anajibu vile mzee huyo, lakini kwa mara ya pili tena akamtazama Jamali, na mpaka muda huu alikuwa hajamjua kabisa. Lakini mpaka Jack the Hunter kuja naye hapo ilimpatia imani kwamba hakuwa mtu mbaya, alikuwa ni mtu safi kabisa kwao. Unamfananisha na nani mzee wangu? Lilikuwa ni swali ambalo Jamali alikuwa ameliuliza kwenda kwa mzee huyo. Ni miaka mingi sana imepita, kusema ukweli sidhani kama inaweza kuwa kweli, lakini ni zaidi ya miaka 15 sasa imepita. Kuna rafiki yetu mmoja aliwahi kutokea, japo baada ya familia yake yote aliweza kuuawa kama miaka 11 iliyopita hivi. Ndiye ambaye nilikuwa nimekufananisha naye. Anaitwa Johnson Malisaba. Mnafanana sana kusema ukweli. Japokuwa wewe una ndevu nyingi sana, lakini kwa sisi watu wake wa karibu tuliokuwa tunamjua vizuri, ndio maana nimeweza kukufananisha. Hata hivyo samahani sana kukufananisha naye, kwa sababu mpaka hivi ambavyo anazungumza naye alishafariki dunia. Alikuwa anazungumza vile mzee huyo, maelezo ambayo ni wazi kabisa kwamba yalifuatwa na msisimko wa mzee huyo ambaye alionekana kuweza kukumbuka mbali kabisa enzi za miaka hiyo ya zamani sana.
Usijali kabisa mzee. Mimi ndiye mtoto wake na huyo mzee ambaye unamsemea hapa. What? Mimi ndiye mtoto wake wa pekee ambaye nilipona usiku ule ndani ya jiji la Mwanza. Jibu hili ambalo Jamali alikuwa amelitoa likamfanya mzee huyu anyanyuke na kwenda kumkumbatia kwa furaha kubwa sana kijana huyu, na huku alikuwa anatokwa na machozi mzee huyu. Huyo alikuwa ni mtoto wa mmoja kati ya watu ambao walijitoa sana kuweza kulipambania taifa la Tanzania miaka mingi iliyopita, hali ambayo ilipelekea familia yake yote kuweza kuteketezwa, ambapo waliopona walikuwa ni watoto wawili tu mapacha. Mmoja alikuwa hajulikani kabisa, na Jamali alisaidiwa na Timotheo Jordan usiku ule. Kusema kweli kabisa, naomba utusamehe sana mwanangu, na tena utusamehe sana kama sio mimi na Leonard Makachi usiku ule kuweza kumshauri babako kuwekeza utajiri wake kwenye ile kampuni, basi huenda mpaka leo mngekuwa kwenye familia yenye furaha sana. Tulimfanya akawa ni muuaji ili kusudi kulinda baadhi ya watu ili kuhakikisha nchi inakuwa salama. Timotheo amekufa kwa sababu yetu. Umepoteza familia yako yote kwa sababu yetu. Hata wewe umeishi maisha magumu sana miaka yote kwa sababu yetu. Zaidi nimempoteza rafiki yangu kipenzi Leonard Makachi ambaye aliishia gerezani. Naomba tusamehe sana mwanangu. Na kusema kweli kabisa, hii ni dhambi ambayo ni ngumu sana wewe kutusamehe. Lakini hatuna namna nyingine kwa sababu hatuwezi kabisa kurudisha wakati nyuma. Sisi ni binadamu wa kawaida sana katika haya maisha yetu. Ilikuwa ni sauti ya majuto kweli kweli ambayo alikuwa anatoa mzee huyu mara baada ya kujua huyu ambaye alikuwa mbele yake alikuwa ni damu yake yule mwanaume Johnson Malisaba, na pacha wake yeye anajua kwamba huyu mzee ndio babake kwa sababu amemlea tangu akiwa mdogo kabisa, na anajua yeye ndio babake mzazi. Mzee wangu, mimi ndio ambaye napaswa kuwashukuru sana nyinyi na sio kuniomba msamaha. Kwenye huu ulimwengu nimeishi maisha yangu yote tangu nipone ile siku ya mauaji, nikiwa najua kwamba niko peke yangu kabisa katika hii dunia. Lakini umenitunzia dada yangu ambaye sikuwahi kabisa kujua kama yupo katika dunia hii. Umempatia furaha ya maisha yake, anaishi vizuri, na hilo ni deni kubwa sana ambalo siwezi kabisa kukulipa mzee katika maisha yangu yote. Naomba tu Mwenyezi Mungu atanilipia taratibu kwa kuwafanya kuwa na afya njema sana katika maisha yenu. Nawashukuru sana mzee wangu. Alikuwa anazungumza pale Jamali. Alikuwa amekuwa muda mrefu kweli kweli kulingana na misukosuko ambayo alikuwa ameipitia katika maisha yake. Kwa hivyo alikuwa anazungumza kiutu uzima sana katika kila jambo ambalo alikuwa analifanya, na ndio maana ilikuwa ni kazi rahisi sana kwake kuweza kuelewana vizuri kabisa na mzee huyu. Kwa hivyo sasa hapa jamani, kinafuata kitu gani? Ilikuwa ni sauti ya Jackie the Heart ambayo hii iliwastua mara baada ya kuona kimya kilikuwa kimepita kwa muda mrefu kati yao. Mimi nimekuja tu hapa kumwona dada yangu basi. Kwa sasa inatakiwa nirejee tena Tanzania kwenda kumaliza kile ambacho kimebakia huko. Jamali alikuwa anajibu vile kwa ufupi tu. Na mkufu unao? Ndio mzee, niko nao. Kama ule mkufu unao, basi kwa sasa achana kabisa nayo mambo. Hama kabisa kwenye hiyo nchi uje kuishi huko na ndugu yako. Kwa sasa mimi umri wangu sio rafiki kabisa kwangu. Kwa hivyo nahitaji msaidizi, na kwa sababu mhusika umerejea, basi nahitaji uweze kumlinda dada yako kwa sasa. Sitaki na kupoteza na wewe tena. Wale watu ni hatari mno, sio kwako tu, bali kwa mtu yoyote yule ambaye anakatiza mbele yao. Ni watu hatari mno wale. Alikuwa anazungumza pale kinyonge kweli kweli huyo mzee, na huku alikuwa amekosa kabisa matumaini. Kwani huo mkufu una kitu gani kikubwa ambacho kinafanya watu wanakufa kila siku na watu wanauana sana namna kama hii mzee? Jamali alikuwa anauliza pale swali ambalo hata yeye amekuwa anatafuta jibu lake kwa muda mrefu sana, lakini huwa anaishia kuzungushwa tu. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa tayari kumwambia ukweli wa mambo kuhusu huo mkufu wake mpaka watu wanauana kiasi kama hicho. Uko wapi kwanza huo mkufu? Ilikuwa ni sauti ya mzee Jimmy ndiye alikuwa anauliza vile. Kwa sasa alikuwa serious kweli kweli na hichi ambacho alikuwa anauliza, tofauti na vile ambavyo alikuwa anauliza mwanzo. Mkufu upo kwa mkuu wa majeshi. Upo kwa mkuu wa majeshi? Ni kivipi unamkabidhi mkufu mtu hatari kwako namna kama ile? Sijamkabidhi yeye mzee.
Sasa upo kwa mkuu wa majeshi yupi? Mara baada ya kuona kwamba mkufu ulikuwa unatafutwa sana, nilijua kuna siku naweza kupoteza, kwa sababu niliambia kwamba ni kitu muhimu sana. Kwa hivyo kuna siku nilirudi na kisha kwenda kuchimba kidogo kwenye kaburi la baba yangu mlezi Timotheo Jordan, na kisha kufukia hapo na simenti. Tulimzika ndani ya uzio wa nyumba ya mkuu wa majeshi kwa siri sana, na watu wengi sana hawakujua, kwa sababu kwa muda ule tulikuwa tunajua kwamba wale ni ndugu kabisa na sisi, kabla baadaye kuja kujua kwamba kumbe hata mkuu wa majeshi alikuwa ni msaliti. Una akili kama za babako mzazi, na ndio maana mpaka leo uko hai. Sasa unaweza kujua kwamba una kitu gani ule mkufu mzee? Alikuwa anauliza pale swali Jamali. Kusema ukweli kabisa ni miaka mingi sana iliyopita huko nyuma. Kuna mzungu mmoja ambaye huyu alikuwa anaitwa Mihirovic, ambaye huyu alikuwa ni kama mtalii hapa nchini Tanzania. Na ujio wake uliweza kutambulika hivyo kama mtalii. Lakini kiukweli kabisa mwanaume huyo hicho hakikuwa ni kitu ambacho kiuhalisia ndicho kilichokuwa kimemleta hapa Tanzania. Ilisemekana kwamba wazungu hao walikuwa wamehisi uwepo wa hazina kubwa sana ya madini ya dhahabu kwenye nchi hii ndani ya mapango ya Amboni huko jijini Tanga. Na ndio kilichomleta huyo mtu kutoka katika nchi ya Serbia. Lakini kufanya kwake wa utafiti, kuna mzungu mwenzake mmoja alikuwa anamfuatilia kwa kila hatua ambayo alikuwa anapiga. Inasemekana kwamba alikuwa anajua hicho kitu ambacho mwenzake alikuwa anataka afanye kwa siri sana. Huyo mzungu alikuwa ni mwanasayansi mkubwa sana, lakini pia alikuwa amesomea na alikuwa ni mtaalamu ambaye alikuwa amebobea kwenye miamba. Katika utafiti wake ni kweli kabisa alifanikiwa kwa asilimia zote kuweza kutambua hazina hiyo kubwa sana ya madini ambayo ilihifadhiwa katika mapango ya Amboni huko chini kabisa ya miamba. Ni kama nilivyokuambia kwamba alikuwa ni mtu ambaye amesomea masuala ya miamba. Kwa hivyo kupitia taaluma yake kubwa ambayo alikuwa nayo, aliingia mwenyewe na vifaa vyake na kuanza kutoboa miamba hiyo kwa siri sana mpaka alipofanikiwa kutoboa. Na inadaiwa kwamba alikutana na ngazi ambazo zilikuwa zinashuka chini sana. Huku alikwenda kukutana na kitu ambacho kilimfanya yeye mwenyewe kuchanganyikiwa kwa maki ambayo alikuwa nayo. Inasemekana kwamba kulikuwa na hazina kubwa sana ya dhahabu ambayo ni zaidi ya nusu ya utajiri wa nchi nzima na vyanzo vyake vya mapato vyote. Ina maana kwamba hiyo hazina ingeweza kuilisha hata Afrika nzima kwa zaidi ya miaka hata 100. Na kila mtu akaishi vizuri kabisa bila kufanya kazi kabisa na asipate shida yote ile katika maisha yake yote mpaka anakufa. Mara baada ya kugundua hiyo hazina, huyo mzungu hakutaka kabisa kumshirikisha mtu yote ule, kwa sababu alikuwa anajua binadamu ni wasaliti sana. Yeye mwenyewe alianza taratibu kutafuta vifaa vya kutengeneza mifumo ya umeme huko ambako inadaiwa kwamba kuna nishati ameziunganisha kupitia mashine za gharama sana ambazo yeye ndio aliziingiza huko ndani na kuzalisha umeme wa kutosha sana. Lakini kwa huo muda wote huyo mzungu mwenzake alikuwa anamtafuta ili kusudi aweze kujua mwenzake alikuwa ameelekea wapi. Na huyo mzungu sasa, kwa sababu hakuwa na nguvu za kutosha, akamtafuta tajiri mmoja wa Kijapani ambaye alikuwa anaishi hapa nchini ili kusudi aweze kumsaidia kama wakipata mali hizo agawane, kwa sababu huyo Mjapani alikuwa na pesa za kutosha. Kwa hivyo ingewasaidia sana kwenda kuipata hiyo hazina. Na wakati wa Mjapani huyo alikuwa amemchukua mtoto mmoja yatima kutokea kwenye kambi ya wakimbizi, alikuwa anaishi naye kwake kama mtoto wake kabisa, na yeye hakubahatika kabisa kupata mtoto wa kumzaa mwenyewe. Kwa hivyo sasa huyo mzungu Mihoroviki alitengeneza mifumo ya usalama ili kusudi kuhakikisha kwamba hiyo hazina ambayo inasemekana kwamba ilikuwa imehifadhiwa huko tangu enzi za ujio wa Ujerumani kwenye nchi hii ya Tanzania, wakati wanatoroshwa na Uingereza kwenye kuitawala Tanganyika, wakidhani kwamba ipo siku bado wangeitawala tena Tanganyika kama koloni lao. Na ndio sababu aliweza kuificha hazina hiyo huko Tanga ili kusudi Mwingereza asije akaipata, kitu ambacho baadaye hawakufanikiwa kabisa kufanya, kwa sababu Uingereza ilitawala mpaka nchi na kuja kupata uhuru wake, na hazina ikabaki kule kule ambako alikuwa ameficha. Mifumo ya usalama ambayo yeye alitengeneza, hakuna kifaa chochote ambacho kilikuwa kinaweza kufungua, wala mashine yoyote ambayo ilikuwa inaweza kutoboa hiyo sehemu. Hata kama watu wangekuja kuijua hiyo sehemu, wasingeweza kabisa kutoka na hiyo hazina.
Kwa hivyo aliamua kutengeneza kifaa ambacho kingeweza kufungua hiyo sehemu ambayo kila inapojifunga inazalisha mionzi mikali sana, ambayo kama itatokea kuna mtu atakuja kuingia huko bila kujua, hamalizi hata sekunde, mionzi inammaliza kabisa. Alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anatakiwa kurudi kwao ili kusudi akapeleke taarifa waangalie namna gani sahihi ya kuweza kuzisafirisha hizo dhahabu kwenda nchini mwao ziwe mali za nchi yao, na yeye angepata robo tu ya hiyo hazina yote. Ndipo sasa alipochukua kipande kidogo cha dhahabu na kisha aliamua kukitengeneza kwa mfumo wa kaufunguo kadogo sana, ambako ndiko pekee kanakoweza kufungua kwenye hilo eneo ambalo ndilo lenye hazina kubwa mno ya dhahabu. Ni kama bahati mbaya sana, ile siku ambayo huyo mzungu aliweza kumaliza kuitengeneza hiyo mifumo yake ya ulinzi, alifunga eneo hilo kwa ajili ya ulinzi. Alichukua mkufu wa zamani sana na kisha kuingiza huo ufunguo na kufunga hapo ili kusudi hata mtu mwingine akiona mkufu huo asiweze kabisa kuhisi kitu chochote kile, wala kuwa na imani kabisa kwamba huo mkufu unaweza kuwa na hazina kubwa sana kiasi kama hicho. Mkufu uliunganishwa na usingeweza kabisa kujua kama ulikuwa umefunguliwa na kufungwa tena. Lakini bahati mbaya kwake, wakati anamaliza kila kitu na huku akiwa anatoka kwenye hayo mapango, yule mzungu mwenzake ambaye alikuwa anamfuatilia kwa muda mrefu sana alikuwa yuko nje pamoja na bastora. Alikuwa anamsubiria huyo mwenzake aweze kumuua na kisha aichukue hazina yote. Ni kweli kabisa, alipofika nje ya hilo pango, yule mwenzake hakuweza kabisa kujua kama hizo mali zilikuwa zimefichwa sana. Akampiga risasi na kisha kukimbilia kule ndani. Wakati wa Mihoroviki alijitahidi kweli kweli kujongea, lakini risasi ambazo alikuwa amepigwa zilimlegeza sana na hakuwa na uwezo kabisa wa kujongea tena. Alichokifanya ilikuwa ni kutoa ule mkufu wake na kisha kurusha mbali kabisa na yeye, na kisha alipoteza maisha. Yule mzungu alihangaika sana kutafuta kila sehemu hakuweza kupata chochote kile. Alikwenda kwa yule Mjapani kumweleza hicho kitu, na alimwambia kwamba kuna sehemu ambayo ameweza kukuta kwamba ni funguo inahitajika ili kusudi kuweza kupafungua paweze kufunguka. Huyo Mjapani alimwomba huyo mzungu ampeleke hiyo sehemu, na mara baada ya kumwonyesha tu huyo Mjapani alimpiga risasi huyo mzungu akidhani kwamba angeweza kwenda kirahisi kabisa kuchukua hizo mali. Alikuwa anahitaji ziwe zake peke yake. Walipeleka kila mashine pale kwenda kubomoa, lakini hakuna chochote ambacho walifanikiwa. Ikabidi sasa wawaite wataalamu wa miamba wakidai kwamba walikuwa wanahitaji kutalii katika eneo hilo na wapime kama inawezekana kuingia chini ya hilo pango. Wataalamu hao mara baada ya kupima walitoa jibu la kukatisha tamaa kwamba hilo eneo lina mionzi mikali sana, hawawezi kwenda mbali zaidi kwa sababu ingekuwa ni hatari sana kwa maisha yao. Kwa hivyo alisema kwamba kwa usalama wao basi waachane kabisa na hicho kitu. Kama mionzi hiyo ikija kufumuka basi italeta madhara makubwa sana. Walijua wazi kabisa sehemu kama hiyo haiwezi kutengenezwa bila funguo. Kwa hivyo zoezi la utafutaji wa funguo likaanza kwa siri sana, ambapo ulitafutwa ufunguo kwa miaka miwili bila mafanikio yoyote yale. Mzee huyu alikuwa anazidi kumsimulia Jamali mara baada ya kuuliza swali kwamba ule mkufu ulikuwa na kitu gani cha maana mpaka watu wanauana namna kama hiyo. Kumbuka kwamba hapa ni Nairobi, na mzee huyu alikuwa anamsimulia. Je, ni kitu gani kitaendelea? Simulizi yetu itaendelea. Jamali anapewa mkasa mzima kuhusu mkufu ambao alipewa, na kumbe ilikuwa ni dili kubwa kweli kweli, ndio maana watu walikuwa na uana kiasi kama kile. Na hapo bado hajakutana na dada yake au pacha wake wasalimiane, na tunajua vizuri kabisa kwamba pacha wake hana kumbukumbu yoyote ile. Anajua kwamba huyu mzee ndio babake mzazi kwa sababu alichukuliwa hospitali siku ile ile ambayo alikuwa anazaliwa. Sehemu ijayo tutaendelea na simulizi yetu ya mzee huyu ambayo alikuwa anamsimulia Jamali kuhusu mkufu. Jamali pia ameahidi kurejea Tanzania kumaliza kile ambacho kimebakia.